Kwa wakati huu sisi kama kanisa tulikuwa tunaangalia tu mwenendo vile wanaenda, na kwa wakati huu hatutaki kusema haswa nini, lakini tunawaomba wasikilize sauti ya kanisa. Sisi tunaongea juu ya umoja, sisi tunaongea juu ya uchumi wa taifa hili, sisi tunaongea juu ya good governance, na sisi tunaongea juu ya upendo na ushirikiano wa wandugu. Tuwe taifa moja ambao inaangazia mambo hayo kama Wakamba. Kwa hivyo wale ambao ni viongozi wetu, matarajio yetu ni kuona ya kwamba wanaenda na huo mlengo na wanafuata hiyo sauti na sauti, kwa sababu kanisa ndiyo nuru na ndiyo chumvi ya dunia. Ni lazima tusimame katika huo mwanya, sio tuwe influenced by them, but we need to influence them because we know where we are going. We know the destiny of our country. Mambo hayo ya kununua Wakristo ndio tunatoa huo ujinga, ili tukifika 2022 tumeanza kutoa huo ujinga. Sisi kama community tupige kura kwa hekima, tupige kura tukijua ya kwamba tunapiga kura kwa nini. Na pia kanisa tutaenda hatua ingine kuendelea kuangazia Wakristo waweze kujua ni jinsi ya kuchagua viongozi wanaostahili. Ya leo tumeiweka hili tukikutana hapa tuweze pia kuangazia mambo ya kisiasa kidogo kidogo tu, kwa sababu hatuwezi kutenganisha siasa na kanisa, kwa sababu wale Wakristo tunaowaongoza kwa mlengo huo ndio watu ambao pia wanaenda mikutano, wanakaa vikao na wanasiasa na wanajadiliana mambo mengine wakienda kinyume. Na hasa sana wakati huu kanisa tumesimama kubomoa madhabahu hayo ambao yanahusisha siasa zetu, uchumi wetu na mambo ya kiroho ya Ukambani, ili tuweze kuyanyorosha, sio kwa nguvu zetu. Sasa tukiwachia Roho Mtakatifu kuongoza kanisa. Na ndio sababu mmeshuhudia ya kwamba mabishop wote waliostaafu na walio katika uongozi tumeungana, wale wa ministries na wale wa madhehebu haya makubwa, sote kwa pamoja ni mwili wa Kristo. Tumeungana na tumetoa kauli moja ya kwamba tutaendelea kusimama katika mwanya kuona ya kwamba Ukambani ni mahali panapo heshimika na mahali ambapo watu wake wanapata baraka. Kiboko kwa maoni yangu, na kwa sababu nilipitia system ya kiboko, ingefaa sana irudishwe, na ikirudishwa, lakini kuwe na sheria ya kuongoza pia walimu wasiitumie vibaya. Hata nyumbani wazazi wameacha kupunish watoto wao wakifanya makosa kwa nyumba. Hata wao, kwa sababu Biblia inasema ukimnyima mtoto fimbo umemnyima maisha, ili wazazi na wao wajue. Lakini sio kule kwa abuse mtoto unampiga kama punda. Kuna njia, na ndio hiyo sababu hata Bishop Masika amesema tuliacha njia na tukakaa kitago na tukaacha kutafuta suluhu kwa ajili ya generation. Kila generation ni tofauti na ingine, na ni lazima kila generation iwe na mikakati ya kuweka mambo yake na ile ingine mambo yake.
We need to unite with purpose, to unite in specific areas. And so we want to give light and direction even to our politicians. Right now, our politicians have taken the show. And some of them are self-centered. Some of them do not have a plan for the communities they represent, for the country. And the church, of course, most of the education we have in the country, the church played a very significant role. And we still do. We are influencing even today. We are ready to influence even matters, matters economy, matters in social. And so for that matter, we are trying to say we are not cheap to be bought. We have the capacity to influence, and we want to have that position to influence. And we have repositioned ourselves. And we have positioned ourselves to influence Now, how politics, our economy, how issues are done. Because we're also playing part. We problem we have is we have deleted systems, cultural systems, social systems that held us together. We have deleted and we have transferred most of our responsibilities to schools, to teachers, and to the education system. And I'm not sure the education system is keen enough. I've been a teacher, I've been a principal. I'm not sure the education is focusing more on the moral aspect of the human. And I think the church as a voice, as a role to influence the way people behave, the way people do. And I think we want to say the family government, the family institution should not abdicate their responsibility to any other person, to even to schools. We should be in control, and we need to have a system. I think we need to now to get back to our Christian values, our cultural values, and inculcate them and develop a system. Now, today, you are growing to anything. I think we have to think, and I think the church should ring the bell and call the parents, because most of the people go to church or go to the religious institution, and say something is missing, and come up with order, discipline, order, process, systems that can help our little children.